Nikiwa na rafiki wengi, matatizo mtoto yatima. Sasa hivi mnahangaika muwe na umoja. Wapo watakaobeza, watakaodharau, lakini mkija kuwa na mafanikio mtapata marafiki wengi. Kwa hiyo nenda na huo msemo, mafanikio na rafiki wengi, matatizo mtoto yatima. Kwa hiyo mimi niko pamoja na nyie kuona kwamba tunakuwa na chama imara kutokana na umuhimu na unyeti wa biashara mnayoifanya. Leo nyie mnabeba sura ya taifa na interest za taifa. Ni sekta binafsi, lakini inabeba picha ya kulinda maslahi ya nchi. Sihitaji nchi baada ya sakata hili la mafuta, kuna mtu huko alitimuliwa hapa karibuni, nchi za jirani. Ni kwamba wenzetu wana matatizo ya mafuta na hawajaona namna sahihi ya kudili na upungufu huo wa mafuta. Niwashukuru sana kwa taarifa niliyoipokea hapa. Nikushukuru Costa kwa sababu nilikuona siku mlikuwa na kikao na waziri, ulitoa taarifa. Nikushukuru mtendaji kwa taarifa uliyoitoa. Na nianze na hiyo wa kwanza kwamba mkoa wa Dar es Salaam ndio lango la biashara hii kwa kiasi kikubwa ya mafuta. Hapa ndo ambapo unapata picha ya stoku ya mafuta, na hapa ndo maana nilitaka awepo mtu wa bandari, kwa sababu unapokuwa mkurugenzi wa bandari hii, maana yake na bandari zingine zote, maana yake unajua Mtwara kunashushwa nini, unajua Tanga kunashushwa nini. Kwa hiyo ni kwamba hapa ndio lango, na sisi sio tu kwa kujihudumia sisi wenyewe, tunahudumia na nchi nyingine. Kuna mafuta yanayoingia ni ya transit na mafuta yanayotumika hapa nchini. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam, ukiwa mkuu wa mkoa ukapuuza hilo jambo, ukashindwa kuchukua nafasi yako ya kuelewa uko katika mkoa gani, halafu kafikiri hii jambo linahusu labda waziri. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, na mimi ndio kiongozi wa shughuli zote katika mkoa, na mimi ndio waziri wa shughuli zote katika mkoa huu. Ndio waziri wa elimu, ndio waziri wa ulinzi, ndio waziri wa nishati, ndio waziri wa ardhi, wa afya. Shughuli yoyote ya mkoani inanihusu. Kwa hiyo bandari inanihusu, mafuta yananihusu, na muda wote. Ndio maana nakutana na nyinyi, na ndio maana ilipotokea changamoto la bomba, nitalisema baadaye, lilinihusu, na hasa nilipoona na kwazwa kwaza, nilisonga mbele na hatimaye tulifika mwisho, ambao leo nitawapa taarifa yake. Kwa hiyo nianze na hili la mafuta. Sisi wa Dar es Salaam ndio tunapokea mafuta. Nilisema katika mkutano wa makamu mwenyekiti wa CCM Kinana Diamond Jubilee, wakati wa Tanzania hawaelewi, hawana uhakika, nikatoa ufafanuzi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tunaopokea mafuta yote, nikasema tuna mafuta ya kutosha. Na leo narudia tena tena kwa takwimu kwamba Tanzania ina mafuta ya kutosha, pamoja na changamoto za vita huko Ukraine na soko la dunia.
Mafuta tulionayo ya sasa na meli zilizopo zikishusha, tuna mafuta mbali mengine ambayo tunaenda kuyanunua huko katika soko la dunia, tuna mafuta ya kutufikisha mpaka Julai 15. Hiyo ndo statement. Tuna mafuta ya kutosha yaliyopo sasa na meli zitakazoshusha mafuta yatatutosha mpaka Julai 15. Hapo sijaongelea mmeshaagiza na mengine labda ndo mko mnanunua. Kwa hiyo hatuna shida ya mafuta. Na kwa takwimu kwamba dizeli tutakuwa na lita 512,000, si ndio? Milioni? Okay, tutakuwa na lita milioni 512. Petroli kutakuwa na lita milioni 365. Mafuta ya ndege milioni 40 na ya taa. Kwa hiyo mafuta tulionayo yanatutosha. Kwa hiyo Watanzania waendelee kuamini kwamba mpango mzuri ambao serikali yetu imeuweka ndio imetufanya tuwe salama ukilinganisha na nchi nyingine. Na mimi nitoe wito kwenu wafanya biashara, muendelee kushirikiana na serikali, na kwamba mafuta tunapoyapata basi tuyatoe, tutoe huduma. Nilitoa tamko na najua operation imefanyika kwamba kusionekane wafanyabiashara baadhi wakaficha mafuta. Niliwaagiza wakuu wa wilaya, wameshughulikia hilo na hakuna, na niwapongeze.